Utamu wa vita ya Simba dhidi ya Al Ahly iliyopewa jina la Total War in Dar Point of No Return unanogeshwa na ubora wa vikosi vya timu hizi mbili, na hawa ni wachezaji watano hatari wa kuchungwa wa klabu ya Al Ahly. Msimulizi wako ni mimi Shehani Mzaina.
Sport Hits.
Wa kwanza ni Walter Bwalya, Mzambia, ambaye licha ya kufunga katika mchezo uliopita dhidi ya El Malak amekuwa na kiwango bora toka akiwa katika klabu yake ya zamani ya Nkana FC. Katika mechi dhidi ya El Malak, Bwalya amegusa mpira mara 36 akitengeneza nafasi mbili, akipiga pasi tatu muhimu, akiwa na usahihi wa asilimia 79, lakini kubwa akifunga goli moja. Mwingine ni kiungo mkabaji Aliou Dieng, raia wa Mali. Dieng alikuwa kwenye kiwango bora katika mchezo dhidi ya El Merreikh akigusa mpira mara 99, akitengeneza nafasi mbili, usahihi yani accuracy katika mchezo huo akifikisha asilimia 95, akipiga mipira minane mirefu na yote ikifika alipotaka sawa na asilimia 100. Huyu anaitwa Hussein Al-Shahat, umri miaka 28, winga wa kulia anayevalia jezi namba 14, ni miongoni mwa wachezaji wenye thamani kubwa kunako klabu ya Al Ahly. Ni mchezaji wa kuchungwa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao. Pia yupo fullback wa kulia wa kuitwa Mohamed Hani ambaye amekuwa miongoni mwa waanzisha mashambulizi wa Al Ahly katika mchezo uliopita akitoa asisti moja, akigusa mpira mara 85, akitengeneza nafasi mbili, akiwa na usahihi wa asilimia 84, akimwaga maji kwa asilimia 67. Huyu anatinga jezi namba 30. Wanne ni Karba, kiungo mshambuliaji ambaye pia hucheza kama winga wa kushoto mwenye thamani ya euro milioni 1.2 sawa na zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania kwa mujibu wa Transfer Market. Ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa katika mchezo wa kesho, yeye akifunga goli moja katika mchezo uliopita dhidi ya El Malak. Golikipa Mohamed Al Shanawi mwenye umri wa miaka 32 ambaye amekuwa kikwazo kikubwa cha wapinzani kufumania nyavu akifanya sevu za kutisha. Hii inamaanisha kina Meddie Kagere wana kazi ya kufanya kumtungua golikipa huyu, licha ya ukweli kwamba tayari alishafungwa katika mchezo uliopita uliopigwa kwa Mkapa, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Meddie Kagere. Pamoja na wachezaji hao, lakini bado Al Ahly wanajivunia kikosi chao chenye nyota lukuki wenye uwezo, huku Simba ikija kwa kasi katika soka la Afrika. Majibu ya nani ataibuka kidedea, nani ataibuka mbabe ni ndani ya dakika 90 za uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Sports Hit ya TOKAZAMANI TV. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment.